Ngorongoro ni eneo la hifadhi lenye ukubwa wa kilomita za mraba 8292 ambalo lina umuhimu wa kipekee kutokana na vivutio vilivyoko ndani yake kama kreta ya Ngorongoro, kreta ya Empakai, kreta ya Olmoti, eneo la Ndutu maarufu kwa mazalia ya nyumbu, makumbusho ya Olduvai, mchanga unaohama, utalii wa jiolojia na miamba. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka mikakati thabiti ya kulihifadhi eneo hili, ambapo limekuwa na ongezeko kubwa la idadi ya watu, mifugo pamoja na makazi holela, hivyo kuwa tishio kwa hifadhi. Suala hili linamfanya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kukutana na jamii hii ya Kimasai ili kuwaeleza umuhimu wa eneo hili na wajibu wao katika kuhakikisha wanashirikiana na serikali kulitunza eneo hili ili kukuza hifadhi. Februari 17, 2022, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikutana na viongozi wa kimila katika ukumbi wa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, lengo likiwa ni kuzungumza nao kuhusu ushiriki wao kwenye uhifadhi na kutoa fursa kwa wanaotaka kuhama kwa hiari yao, ikiwemo kusema wanapotaka kwenda.
Swala idadi ya watu ni kubwa, kumbe huko nyuma kulishakuwa na mapendekezo. Kwa mie leo naweza nikasema yeyote anayeona kwamba anaweza kupata nafasi ya kwenda kuishi mahali pengine yuko huru, yuko huru. Na hata waziri alipokuja hapa akaeleza hiyo, aliwe kutoa nafasi kwa wanaotaka kuhama kwa hiari ili kupunguza idadi ya watu walioko huku. Wale wachache wengine, kama nafasi itakuwa inatosha, serikali itakuja kushauri pia. Na kama yuko mtu wa namna hiyo, wala usisite, nenda kwa mkuu wa wilaya, nenda kwa mkuu wa mkoa, jiandikishe, serikali itakuhudumia vizuri. Na yeye mwenyewe atashiriki kupendekeza angependa kwenda wapi. Nafasi ipo. Tutazungumza na mamlaka ya huko anakotaka kwenda. Hii ni Tanzania yetu, kila mmoja anaweza kuishi popote.
Hapa ni Oretei Longaik, maarufu kama Maria. Eneo hili hufanyika bunge la viongozi wa jamii ya Maasai na kutumika pia kufanyia ibada za kimila. Naam. Akiwa hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokea orodha ya majina ya awali ya kaya 86 zenye jumla ya watu 453 ambao wamekubali kuondoka kwa hiari kwenye hifadhi ya Ngorongoro, huku wengine wakiendelea kujiandikisha.
Nataka niwapongeze hawa. Nataka niwapongeze kwa kutambua tunalolisema serikali, kwa kuheshimu eneo hili na kwa kutosikiliza wapotoshaji, kufanya maamuzi yako mwenyewe kwa maslahi yako wewe na maslahi ya taifa hili.
Msisitizo wa Waziri Mkuu kwa jamii hii kuhusu eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro.
Pale watu wamejaa, wameongezeka, mbuga itakufa. Pale watu wanajenga holela, uhifadhi hautakuwepo. Pale mifugo ni mingi mno, uhifadhi wa wanyamapori utatoweka kwa sababu hawezi kujichanganya hivyo. Zamani ilikuwa inawezekana, ng'ombe hawakuwa wengi kiasi hicho. Ndio tofauti ya zamani na leo. Sasa serikali tunaulizwa na nchi Tanzania, mnafanya mnasemaje? Hatua ya kwanza ni hiyo, kuja kuelimisha na kuwaelimisha.
Na kuwajulisha namna ambavyo tutawatumikia katika hili. Serikali yenu ya awamu ya sita iko tayari kuwatumikia wale ambao mko tayari kwenda kuishi popote. Tuambie unataka kwenda wapi.
Kiongozi mkuu wa jamii hii ya Wamasai Tanzania, Bwana Isaac Ole Kisongo, aliieleza jamii hii mbele ya Waziri Mkuu utayari wa kulinda uhifadhi wa eneo la Ngorongoro pamoja na kutoa wito kwa jamii hii ya Wamasai.
Kuna mtu anayetaka kuwa ile hifadhi? Enda darula ibwana ngishaeni. Ngorongoro endelee. Iendelee kuhifadhiwa kwa hali zote. Watu wamesema hifadhi ya Ngorongoro na hifadhi nyingine zilindwe kwa haki zote zote. Ile Ngorongoro irudie kwenye asili yake. Ile maajabu ya saba duniani iendelee kutangazika hivyo na sio vinginevyo. Na sisi mkoa wa Arusha ambayo jamii ya Wamasai yuko na Watanzania tujivunie kwamba ni tunu ambayo imepatikana katika nchi yetu, lakini zaidi mkoa wa Arusha ndani ya jamii ya Wamasai. Hatutataka libadilishwe kama ilivyokuwa tunasema hapa, hatutaki badilishwe. Iendelee kuwa na historia hiyo Ngorongoro. Ngorongoro iendelee kuwa na historia hiyo kwamba imepatikana katika mkoa upi, katika nchi upi, ndani ya jamii upi, iendelee kueleweka hivyo na sio vinginevyo. Wajanja au wabaya wanayetoka ndani mwetu na ndani ya nchi na nje ya nchi, wanayetaka kusorofesha hiyo tunu ili nchi isipate matunda, hatutataka.
Baadhi ya Malaigwanan waliohudhuria kikao hiki walipata fursa ya kutoa kauli yao.
Lakisongo alipoita tu huyo waziri mkuu, waziri mkuu nataka niambie leo ni tarehe ngapi? Mkuu wa mkoa anihamishe mimi Handeni. Bwana Ngorongoro iko nyuma yangu wote, anataka asikie kwamba mimi niko wapi. Ikisikia yuko Handeni wote iko chini. Hata siku hiyo ataanguka tu, anasheria ataanguka. Nani anasema tupeleke? Laibwana ni huyu Ngorongoro, haende tu lainua bure tu. Atapeleka wapi? Hata siku mimi nitaka nisimame Ngorongoro, inaanza kwenda na huyu. Kama anapenda, kama hataki, hana laana huyu akupeleka huko. Mimi niko kusimama na wewe na mkoa mkoa. Siku moja wale aone kwamba mimi nimeamua leo kwenda kesho Handeni.
Ni watu wanapotosha watu tu, kwa sababu kwani alipopimwa operation wa vijiji alipimwa kule? Na kama operation wa vijiji hajapimwa kule, watu wanang'ang'ania kwa misingi gani? Hatukubaliani sisi tuje tupewe kipaumbele wa mila, tupokelewe kama mila, tujulikane, alafu turudi tupambane na serikali. Ni kitu haiwezekani.
Tumefanya jitihada kubwa sana za kuwaelimisha, kuwaeleza umuhimu, lakini nafurahi na wao wanapopata nafasi ya kuchangia wanasisitiza uhifadhi uendelee. Serikali ilitenga eneo kubwa tu katikati ya Handeni, wilaya ya Kilindi, wilaya ya Kiteto na wilaya ya Simanjiro, na huku Korogwe kidogo. Hapa katikati pako tupu panapokadiriwa kuwa na ukubwa wa ekari 400,000. Kwenye zile ekari 400,000 tulizozipima ni ekari 220,000 ambazo zitaanza kupokea wale walioamua kuhama kwa hiari.
Machi 13, 2022, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwasili mkoani Tanga na kisha kuelekea katika kijiji cha Msomera, eneo ambalo wananchi watakaokubali kuhama kwa hiari kutoka eneo la hifadhi ya Ngorongoro wataishi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwaeleza wenyeji hawa wawe tayari kuwapokea wenzao watakaohamia kwenye eneo hilo, ambapo tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshatoa kiasi cha shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya ujenzi ya awamu ya kwanza wa nyumba za makazi.
Kwa kuwa Wanaondoka pale kwa sababu ya dharura hiyo. Tulisema tuwapunguzie makali ya kuondoka huko kwenda kuanza maisha mahali papya. Ndio kwa sababu serikali tumeamua tujenge nyumba. Anatoka kwenye nyumba, anaingia kwenye nyumba. Serikali yenu inayoongozwa Mama Samia Suluhu Hassan inawapenda Watanzania, na mama katoa fedha zaidi ya bilioni 1 milioni 200 kwa ajili ya kujenga nyumba hizo, ili wale watakaosema mimi niko tayari kuondoka, atatuambia anakwenda wapi Karatu, anakwenda wapi Monduli, anakwenda wapi Arumeru, anakwenda wapi Hai, Siha au Handeni. Sasa sisi tumeanza mradi huo hapa wa kujenga hizo nyumba za vyumba vitatu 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 vitatu, ili tukimbeba na gari yeye na familia yake, tunabeba mifugo yake, tutampitisha hapa mpaka kwenye nyumba yako namba 1 hii, yule namba 2 hii, anaingia tu na kulala siku hiyo hiyo, hataki tena apate shida.
Nao mawaziri wa kisekta waliwaeleza wakazi hawa mpango wa serikali katika kuendeleza eneo hilo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wizara ulitupa heshima wewe kupitia Mheshimiwa Rais ya kuja kufanya kazi ya mwanzo ya kuandaa makazi ya wenzetu wanaokuja huku. Kwetu sisi kazi hiyo tumeifanya vizuri sana. Ninachowaomba Wanahandeni, tusimamie mipango ya matumizi bora ya ardhi ili tusije kusababisha migogoro mingine isiyo lazima katika eneo hili. Hili jambo ni muhimu sana. Tunakwenda kujenga mji wa kisasa kabisa, mji ambao hata wenzetu wa Handeni mjini kule hawajawahi kuona, mji uliopangwa wenye mitaa, mji ambao mahitaji yote muhimu ya kibinadamu yanaletwa huku. Kutakuwa na hospitali, kutakuwa na viwanja vya michezo, kutakuwa na mashule, tena kuna hadi kiwanja kwa ajili ya shule ya sekondari kama ambavyo alieleza hapa Mheshimiwa diwani wetu wa eneo husika. Kwa hiyo ninachoombeni ndugu zangu wafugaji wenzangu, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri Mkuu na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu, maeneo haya ambayo yanatengwa sasa twende tukasimamie vizuri, twende tukayalee vizuri, lakini pia yale maeneo ambayo yatakuwa yametengwa kwa ajili ya mifugo na majosho na mambo ya shughuli zenu nyingine zote tuyalinde na kuyatunza kama ambavyo serikali yenu imeendelea kuangalia nyinyi.
Wizara yangu ya Mifugo na Uvuvi, mimi na waziri wangu, katibu mkuu, bahati nzuri naye hapa ndugu Tixon Nzunda, tumejipanga vyema. Ikiwa kama liko eneo katika nchi yetu tunalokusudia kwenda kuwa ni shamba darasa la ufugaji wa kisasa, ufugaji wa kibiashara, ufugaji wenye tija, basi itakuwa ni hapa Msomero. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejipanga tushirikiane vyema na wenzetu wa wizara zingine ikiwemo Wizara ya Ardhi, Wizara ya Mali Asili, Wizara ya Maji, zote kwa pamoja ili tutengeneze eneo zuri la mfano litakalowasaidia wananchi wa Tanzania wanaokwenda kufanya shughuli za ufugaji wajue kwamba ufugaji unalipa sana. Kwa hivyo hili jambo la Rambo tumelichukua na tunakwenda kulifanya kuwa ni sehemu ya kipaumbele cha mkakati wetu huu. Lakini vile vile jambo la josho tumelichukua. Kwanza tunalo josho katika awamu hii ya bajeti ya 21/22. Mara baada ya hapo tutazungumza na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, jambo ambalo tulishalizungumza na mbunge wao Mheshimiwa Salu. Lakini vile vile tutazingatia katika bajeti inayofuata ya 22 na 23. Nataka tu mtupe ushirikiano ndugu zetu wa hapa Msomero.
Ya kwamba tutaleta elimu pia ya ufugaji wa kisasa mzuri ili tuwatengenezeni na fursa za mikopo kupitia vyama vya ushirika vya wafugaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kule tunakohama kuja huku kuna maeneo ambayo tulikuwa tumeshapeleka madarasa lakini hayajengeki kwa sababu yako ndani ya hifadhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepiga mahesabu, tuna madarasa 12 ya sekondari ambayo tunaweza kuyaleta hapa yakajenga shule ya sekondari katikati ya vijiji hivi ambavyo sasa moja ya kijiji ni hiki kijiji cha mfano ambacho tunakwenda nacho. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maelekezo yako sisi tutalifanya hili. Tuna swala pia la kituo cha afya na wenyewe tutaliangalia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaenda kukaa na wenzetu tuone hata kama tunaweza kupata kituo kimoja cha tozo tukilete maeneo haya ili hawa wanaohamia huku, lakini pia kama alivyosema Mheshimiwa mbunge kwamba mwenyeji mgeni njoo mwenyeji afaidi, basi na hawa wanavijiji wa hapa nao waweze kunufaika nalo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maelekezo yako tutalifanyia kazi.
Ni lipi neno la karibu kwa wenyeji hawa, kwa jamii mpya inayohamia eneo hili?
Tuko tayari kuwapokea wageni wale, ni wenzetu, ni wafugaji kama tulivyo sisi, na wote tunafuga. Kwa hiyo tunaona ni muhimu sana, ni jambo la busara serikali wamefanya hivyo ili kunusuru mbuga yetu ya historia Ngorongoro. Kwa hiyo tunawakaribisha na tunawaambia huku tulipo sisi ni wafugaji, huku tulipo tuna ng'ombe, tunafuga vizuri, tunalima sisi, sio kama Ngorongoro ambavyo kilimo hamwezi mkalima. Njoni tujenge nyumba za kudumu, njoni tukae makazi ya kudumu ili tuweze kuendeleza taifa letu la Tanzania.
Nipo tayari kuwapokea na kuwapa ushirikiano wale wageni watakaoletwa. Kwa hiyo tuko tayari kuwasaidia na kuwapa ushirikiano.
Akizungumza na viongozi wa wizara, taasisi na idara mbalimbali za serikali, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alieleza umuhimu wa kuungana katika kushughulikia suala hili na kuhakikisha linakamilika kwa ufanisi na wakati.
Jamii ile ni wafugaji na ndio wanaokuja hapa, wanauliza mifugo yetu vipi? Nyie katoeni majibu. Natarajia na nyie mkae huko huko, mwe mnazungumza na wafugaji wenu, wapeni faraja, wapeni majibu ya papo kwa papo, mshirikiane na Wizara ya Maliasili na Utalii. Mnaenda kwa mkulima apate majibu, mnaenda kwa mfugaji apate majibu, kama kuna mvuvi huko ndani apate majibu. Wizara husika jipangeni. Kule Loliondo liko eneo la mazalia na chanzo cha maji, tunakihifadhi kile chanzo, na kwa bahati nzuri hata wenyeji wamesema tutashirikiana na serikali katika kuhifadhi. Sasa tunatafuta tu utaratibu wa kuhifadhi, uhifadhi huo utakuwaje? Sasa Wizara ya Maji iende ikatoe majibu. Sisi tunataka lile eneo libaki, vyanzo vile viendelee kutiririsha maji. Ng'ombe wanahitaji maji, tutafute maji, hata kama inapatikana kilomita 100 tupeleke maji kwenye vijiji vya wananchi. Na Wizara ya Mifugo kupitia maji hayo, jengeni mabakuli ya kunyweshea ng'ombe, jengeni majosho waoge huko, tupate ng'ombe mwenye ngozi nzuri yenye thamani, mwenye afya, hana magonjwa, wa kumuogesha kwenye josho lenye madawa. Ndio faida watakayopata wakulima wetu na wafugaji wetu. Kwa agizo hili linagusa wizara zote ambazo zinahusika kwa sasa. Sitaki kuzihesabu moja moja, kila mmoja anahusika kwa namna yake. Kwa kila wizara inayoguswa na zoezi hili la sasa, tuwajibike.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huu, mratibu wa mradi Profesa Wakuru Magigi alieleza fursa watakazozipata wakazi hawa wapya.
Sasa hivi hapa tunakuja kuwapa maeneo ya kilimo Kwa eneo la kilimo tunatarajia kwamba kila mwananchi atapewa ekari 5 kwa hiyo kwa ajili ya kilimo tu, lakini eneo la makazi lenyewe ni ekari 3 kwa kila kaya. Kwa hiyo unaweza kaangalia kwamba ni advantage gani wanazipata wakiwa na ekari 3 lakini wakiwa na ekari 5 kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kilimo. Lakini vile vile tumeenda mbali zaidi kwamba hati zitakazotolewa zitawasaidia hawa wananchi kuweza kupata mikopo mbalimbali kutoka mabenki, ambayo swala ambalo Ngorongoro kule ni gumu, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huo ulioanza tarehe 28 Februari 2022 ulihusisha nyumba 103 ambazo zipo katika hatua mbalimbali, na hadi kufikia Machi 12, 2022 ujenzi wake utakuwa umefikia asilimia 78.
Mungu bariki. Mungu ipokee Mungu yangu.
Kuna vyumba vitatu vya kulala na sebule.
Moja hiyo nne, sebule yako kaa hiyo chumba hiyo, utachagua chumba yako baba anakaa wapi?
Alafu watoto wa kike, watoto wa kiume.
Hapa Laigwanan wa Ngorongoro, Mzee Matengwai Ole Tauo alifika Msomera na kukabidhiwa kwa mkuu wa wilaya ya Handeni.
Sisi kama Ngorongoro tumekuja kwenye eneo la kwenu na tunawakabidhini raia wa kwanza kabisa ambaye anakabidhiwa nyumba katika eneo la kwako, na kwa sababu alikuwa kwenye wilaya yangu, nitachukua fursa rasmi kumuondoa katika wilaya ya kwangu ya Ngorongoro, nimkabidhi rasmi kwenye wilaya yako ya Handeni, awe raia wako na uweze kumkabidhi makazi yake.
Kipekee kabisa ninampokea Laigwanan ambaye umenikabidhi hapa ndugu yangu kwa ajili ya kuwa mwananchi hai wa wilaya hii ya Handeni. Na niseme tu kwamba kipekee tuko kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo ningependa wale wote wanaohamia Handeni wajitahidi kuja mapema ili tutakapokuwa kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi basi wasomeke sasa Handeni badala ya kusomeka Ngorongoro.
Asante sana nakushukuru.
Karibu sana na kukabidhi.
Hiyo. Haraka, umesikia? Hamisho haraka haraka.
Mpenzi mtazamaji, huu ni mwendelezo wa jitihada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kukutana na kufanya majadiliano na jamii hii ya Kimasai, ambapo mpaka sasa amekutana na jamii hii zaidi ya mara tatu pamoja na Malaigwanak. Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala yetu hii maalum kwa leo. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.